Kumbe ni mwanachama tu. CCM oye! Ujue kama ile shati la nini lina thamani. Na kwa nini diwani amefanya haya? Na ndio maana hamasa amesema katika kata zote 13 kwenye jimbo hili la Temeke, inawezekana ndio diwani wa kwanza kufanya jambo hili kwenye hamasa. Kwa nini amefanya hayo? Hakupanda basi njiani, amepanda basi likiwa stendi, anajua wapi anaenda, kwa sababu alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Mbuyuni. CCM oye! Naona hapo wako wadogo kama mimi, ila mwenyewe mimi nakumbukumbu. Alikuwa mwenyekiti wa tawi la Mbuyuni. Tawi la Mbuyuni unajua wapi lilipo? Kata hii ya Azimio. Kwa hiyo mama ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Safari yake ilianzia hapo, akaja kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya kuhusiana na habari ya umoja wa wanawake, yaani mjumbe wa kamati ya utekelezaji wilaya, kawa diwani wa viti maalum miaka 10. Leo kapata udiwani wa nini? Wa kata ya Azimio. Sisi akina baba wote tunamsikiliza mama. CCM oye! Hata ndani ya nyumba anasikilizwa nani? Na udiwani kata ya Azimio tunamsikiliza nani? Asiyetaka basi yeye na lake, lakini sisi tutaendelea kumsikiliza mpaka 25. CCM oye! Kwa sababu anakijua Chama cha Mapinduzi. Ogopeni sana kumwona mtu anataka cheo kaja na kadi yake ya CCM anasema ni mjumbe wa shina, sijui nani, mimi kada, mimi sijui majina yote, natoka chuo kikuu. Hao watu wakija tuwaangalie kwa makini. Ukimchagua kada anayajua haya, thamani yenu nyinyi nini? CCM oye! Kwa hiyo t-shirt hizi zina thamani kubwa sana kwenu. Bei yake ukienda kuuliza unaweza kuambiwa moja 10,000. Na nyinyi hapa mko karibu 20. Lakini mama ameingia mfukoni, amejikusuru, au sio bwana? Wanangu wafanye nini? Wapate. Hiyo ndio sifa ya nani? Ya mama. Siku zote mama huwa anajikusuru ili mwanae afanye nini? Afaidike. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tuunge mkono hili na kila tunapita tumsemee mheshimiwa wetu diwani wa kata yetu Mama Amina Karani kwa wema huu aliyotufanyia kwa kutuletea hamasa t-shirt, na si hamasa tu t-shirt, bado mengine anaweza akayafanya kuliko haya. CCM oye! Tulikuwa na kikao chetu cha ndani, kuna mambo mengi tumekubaliana naye mama atayaleta, lakini si ya kusemea hapa kwenye hamasa zenu. CCM oye! Kwa hiyo mimi niseme tuendelee kutunga nyimbo zilizokuwa bora, tuendelee kupendana, isije ikatugawa fulana hizi, pesa, chakula, au sio bwana, na nguo huwa zinatugawa ndani ya jamii. Kweli si kweli? Ndani ya CCM sare zinatugawa. Ndio maana miaka 5 iliyopita baba yetu Mzee Magu alisema kila mtu ajinunulie nini mwenyewe. Maana ilifika mara mtu anasema mimi sipigi kula kwa sababu fulana sijapata. Sasa imefika mara mama akajikusuru katuletea, tupeane kwa haki. Kama tunaamua kuziweka mpaka tukio sawa, tukiamua tugawane tuvae sawa, lakini imefika mara tutende haki, isije kwamba mama kacha hizi nguo tunaondoka hapa tukaambiwa mtongani huko akufariki tim tim. Hilo jambo tunaomba lisitokee jamani. CCM oye! Hata Azimio sasa hivi ni wastaarabu. Mimi nimpongeze Hamasa wa kata hii ya Azimio. Nimempongeza kwa sababu hamasa huyu imebadilika kata hii ya Azimio. Bila huyu, bila na sisi chama kushirikiana naye tungeyumba, lakini sasa hivi kila jambo tukilitengeneza linapendeza. Kweli si kweli? Tumeandaa mkutano mkuu tarehe 12 ule umefanyika, mmeona watu walipokuwa. Jana tumefanya ziara na katibu wetu kaondoka hapa akafurahi. Leo hii mama anasema hapana, nitatembea kutoa t-shirt kwenye hamasa, na sisi tupo. Kijana huyo anapiga mwingi. CCM oye! Mheshimiwa diwani, mimi nikupongeze na salamu hizi nazichukua.
Nazipeleka kata Chama cha Mapinduzi kwenda kuambia diwani nimetembea naye, vijana kwa kuta, t-shirt ametoa na maji tumekunywa. CCM oye! Maji oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Baada ya kusema mwenezi, sasa hivi nimkaribishe mwenyekiti wangu mwenye dhamana ya vijana kata ya Azimio, naye aseme, au itifaki, nimkaribishe mwenyekiti wa vijana wa tawi la Mtongani aseme, kisha atamkaribisha mwenyekiti wa vijana atasema, kisha mwenyekiti wa vijana moja kwa moja atatusimamishia diwani wetu ili aweze kuzungumza na sisi na tuweze kupokea tisheti. Asanteni sana. Mwenyekiti wa vijana, karibu. CCM oye! Vijana oye! Vijana shumata! Awali ya yote nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ya kuzungumza kwa mara ya pili, lakini sipo mbali na viongozi waliotangulia kusema. Mama yetu anaupiga mwingi, tumpe pongezi la dhati kabisa kutoka moyoni, tupige makofi. Lakini pia nimkumbushe Mheshimiwa Diwani, hamasa ya tawi la Mtongani 2020 ndiyo ambayo iliungana na wewe moja kwa moja bega kwa bega kuhakikisha uko katika nini, katika madaraka yako. Kipindi hicho kama nakumbuka vizuri. Na hamasa hii ndiyo ilimtoa Bwana Mnyamani. Tulikuwa kama hivi tunapigana makofi hivi, yule bwana kaa vizuri, kwa hivi hivi. Kama hivi. Mnyamani alikuwa huku, lakini sasa hivi na yeye kawa ni miongoni mwa watu ambao wanaoisapoti hamasa kwa kupitia hamasa ya nini ya Mtongani. Naye tumpe pongezi lake. Kama wana Mtongani na sisi tunajivunia tumetoa hamasa ambaye mwenye uchungu na chama chake, ambaye anaipambana pande zote. Ukimsikia Mnyamani safari hii sio Mnyamani kama aliokuwa katika hamasa kipindi kile. Mnyamani wa safari hii Mnyamani wa tofauti. Kwa hiyo anapambana, anafanya jitihada kuhakikisha idara yake aliyopewa anaifanyia nini? Anaifanyia kazi. Kwa hiyo na vijana nyie tunatakiwa tuige mfano wa nani? Kwa katibu wetu wa hamasa wa kata Mnyamani alitokea huku huku mwaka 2000 na ngapi na 20. Chama kimemuona leo hii nayo yupo wapi? Yupo Itego. Kwa hiyo na nyie tunawatakia mema, tupate nyendo zake, na nyie tunataka tuone wapi? Kwa huku mkikaa. Ndio maana tukiwa katika mazoezi yetu ya hamasa tunasisitiza nidhamu, upendo, kusikiliza. Usikivu wetu, upendo wetu, nidhamu yetu ndio itakatufanya tukae huku na sisi ndio tunapiga nini? Makofi. Lakini hayo yote niliyosema, nipende kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kuona kuna haja ya kufanya ziara ya kata nzima ya Azimio kwa ajili ya kukabidhi nini? Uniform za hamasa, kwa ajili ya kutoa hamasa katika nini? Katika matawi. Alikuwa na uwezo wa kutoa kazi ya kata tu, hamasa ya kata tu akapatia nini? Uniform. Lakini akaona itakuwa sio vizuri, kwa sababu lengo letu lote ni nini? Ni moja, kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasonga nini? Kinasonga mbele. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, na nimpe kipande cha hadithi ya Mtume aliyosema, man la yashkuru nasa la yashkuru. Wewe kupambana tusingepata sisi tisheti, lakini yeye kwa sababu anakaa vizuri na Mheshimiwa Diwani, na Mheshimiwa Diwani ni mtu wa watu wote, anawasikiliza. Leo hii na sisi tumekuwa ni miongoni mwa watu ambao tuliokabidhiwa nini? Uniform. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tuseme kwa niaba ya vijana wa Mtongani tunakupongeza kwa fursa hii uliyotupatia tisheti, na sisi tunaahidi ukiwa na jambo lolote kwa wakati wowote kwa muda wowote, usisite kutuambia, usisite kutujuza.
Kushirikiana na yeye kwa moja kwa moja kuanzia asubuhi, mchana, jioni, wakati wowote ukiwa na fursa, ukiwa na nafasi, basi vijana hawa wapo kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi, wapo kwa ajili ya Mheshimiwa Diwani na viongozi wengineo. Baada ya kusema hayo machache, nichukue fursa hii kumkaribisha mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Azimio. Karibu.
CCM oye! Viva vijana, viva! Apigwe adui apigwe! Mheshimiwa Diwani, katibu wa siasa na uenezi, katibu wa hamasa na chipukizi, mwenyekiti wa vijana tawi la Mtongani, katibu wa vijana, mwenyekiti wa chipukizi wa jimbo ya kamati.